Hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ni mwaka mmoja sasa tokea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia madarakani. Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ina mengi ya kujivunia katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed anaelezea kwa muhtasari baadhi ya mafanikio hayo ikiwemo kuanzishwa kwa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo.
Haya, huu ni mpango wa vitambulisho. Sasa tutamkabidhi kitambulisho anaye.
Kwa mafanikio haya ambayo tumeweza kuyatekeleza katika kipindi hichi cha mwaka mmoja wa uongozi wa serikali ya awamu ya 8, ni mengi yanayotokana na maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwemo masuala ya kuondoa urasimu katika kutoa huduma, kupambana na vitendo vya rushwa na ubadhirifu, lakini pia kuisimamia na kumaliza kwa miradi ya maendeleo, sambamba na kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu wanapatiwa vitambulisho kwa ajili ya kufanya shughuli zao, pamoja na kuhakikisha tunabuni na kuweza kuianzisha ama kuweza kuisimamia miradi mipya ya maendeleo ambayo ipo ndani ya wizara hii, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Upatikanaji wa swala la vitambulisho vya wajasiriamali, serikali imefanikiwa, ama ofisi yetu, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imeweza kuwapatia wajasiriamali vitambulisho kufanya shughuli zao kama moja ya ahadi ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama moja ya ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kipindi cha kampeni na hata baada ya kampeni, kuhakikisha ama kwamba wajasiriamali wote wanapata vitambulisho ili waweze kufanya kazi zao kwa utulivu zaidi. Vitambulisho hivi kimsingi vina maana kubwa kwa wajasiriamali. Moja, vinawafanya watambulike, na kutambulika kwao kutawafanya waweze kuwa na fursa kubwa kwa ile misaada, iwe mikopo ama iwe aina tofauti ya misaada hiyo inayolenga kutaka kuwasaidia wajasiriamali. Kutambulika kwao kutawafanya wao ndio iwafikie mikopo hiyo kama ni mikopo, ama misaada hiyo kama ni misaada. Lakini swala pili litawafanya waweze kuondokana na mzigo wa ulipaji fedha kila siku wakati wakifanya shughuli zao. Wakati walikuwa wakitozwa shilingi 1000 moja ya kila siku, sasa watapata nafasi ya kulipa 30,000 kwa pamoja, na kama tozo nyingine ya ziada itakayokuja ni tozo ya kawaida. Wakati wakilipa shilingi 1000 moja kwa mfano, ilikuwa kwa mwaka mzima wanalipa jumla ya shilingi 360,000. Sasa wanakwenda kulipa shilingi 30,000, jambo ambalo linawabakiza wao na shilingi 330,000 ambao wanaweza wakaifanya hata kuwa mtaji kwa ajili ya shughuli zao.
Kwanza tumefurahia kwa Mheshimiwa Rais kutujali, kwa sababu wajasiriamali au wafanyabiashara watafanya biashara kwa kujiamini. Ile kimbizana kimbizana na mgambo itakuwa haipo, na hata wale wanaosafirisha pengine mikoani wapi, hata akishusha mzigo wake akiwa anatambulika kiserikali na kwa kidogo mtu anakuwa confidence.
Na hii leo tumehudhuria hapa kutoka na wito wa Rais ili kupata vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hivyo tumefarajika vizuri sana.
Kabla ya vitambulisho hali ilikuwa si nzuri, lakini vitakapokuja vitambulisho hali itakuwa nzuri, maanake biashara itajua, tutajua tunafanya Vipi biashara.
Mimi ni mjasiriamali, mfugaji wa sungura. Nafuga sungura, nimeanza tangu 2018.
Malengo ambayo tulijiwekea kwa mwaka huu yalikuwa yapo katika maeneo ya tawala za mikoa, ndani ya serikali za mitaa, lakini pia ndani ya idara maalum za SMZ. Na kwa kiwango kikubwa tumeweza kupiga hatua kwa mafanikio makubwa, hasa kwa maono na miongozo yake Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa upande wa idara maalum za SMZ, kwa kiwango kikubwa idara maalum za SMZ sasa zimeanza kuwa na maono na mipango ambayo inaonekana wazi inazitoa kutoka zilipokuwa hasa katika eneo la uzalishaji na kwenda katika eneo jingine. Kwa mfano, kwa sasa katika kipindi hiki kifupi cha mwaka mmoja, mradi wa viwanda vya idara maalum ambavyo vitasaidia kwa kiwango kikubwa sana kupunguza mzigo mkubwa sana kwa serikali katika upatikanaji wa vifaa, kwa maana vitendea kazi vya idara maalum zote tano, viwanda hivyo vimeweza kukamilika kwa zaidi ya 90%. Kwa mfano, tunavyo viwanda vya idara maalum pale Mtoni vya ushoni, lakini pamoja na viwanda vya idara maalum vya viatu. Kwa mfano, nikizungumzia hivi viwanda vya viatu, katika kipindi ambacho idara maalum ilikuwa ingekuwa itegemee serikali kwa ajili ya ununuzi wa swala la viatu, kwa tukizungumzia kwa pea moja ya kiatu ilikuwa inaweza kuigharimu serikali zaidi ya shilingi 70,000 endapo wangenunua nje ya nchi kwa thamani pengine wastani wa dola 35. Lakini ukamilikaji wa kiwanda kile kwa mujibu wa uchambuzi wa gharama uliofanywa na wataalamu wetu, kiwanda hiki kitakapoanza kuzalisha na majaribio ya uzalishaji bahati nzuri yameshaanza, itakwenda kugharimu kiatu kimoja shilingi 35 mpaka 37,000, ambayo ni nusu ya gharama ambayo tulikuwa tukiitumia wakati ule. Kwa hiyo yale maono ya kuzifanya idara maalum moja zijitegemee, lakini mbili zianze kuonekana sasa zinasaidia zaidi serikali katika kupunguza gharama, lakini pia katika kuchangia kwenye bajeti ya serikali. Maono hayo yanaonekana yanaanza kutekelezeka kwa vitendo. Lakini pia katika idara maalum, katika suala la nidhamu, suala la uzalishaji mali ikiwemo kilimo, ukienda katika kambi za Jeshi la Kujenga Uchumi, kwa mfano Bambi Kim, Bambi Matola, kote unaona kabisa matayarisho makubwa ya uzalishaji ambao utakuwa unatoa matunda makubwa ndani ya idara maalum. Matayarisho hayo na hatua zimeanza kuchukuliwa. Ni dhahiri mipango hii ambayo sasa tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo ambayo tumeshaanza itaifanya idara maalum ziweze kujitegemea zaidi, na si Jeshi la Kujenga Uchumi peke yake tu. Ukienda kikosi maalum cha kuzuia magendo, wameanza pia kuwekeza katika nyanja tofauti ikiwemo swala la uvuvi. Ukienda katika swala la chuo cha mafunzo, na wao pia wameanza kujikita zaidi katika suala la uzalishaji kwa maana eneo la kilimo. Halikadhalika kikosi cha Volunteer na kwa kikosi cha zimamoto na uokozi, na wao unaona kabisa mbali na kutoa au kufanya jukumu lao tu la kawaida la uokozi na zimamoto, pia wamejikita katika suala la biashara, hasa katika utoaji wa huduma za zimamoto katika taasisi au makampuni binafsi ambayo yanahitaji huduma hiyo katika mtindo wa kibiashara. Kwa kimsingi, mtazamo umebadilika kwa kiwango kikubwa, na tunaamini idara maalum hizi zikiendelea katika utaratibu huo, azma ya kamanda mkuu wa idara maalum hizi ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuzitaka zijitegemee, tutafika huko kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kwa upande wa tawala za mikoa, Kwa maana tawala za mikoa ambako huko tunazo manispaa, baraza ya miji, tunazo halmashauri, tunayo mikoa, tunazo wilaya. Kwa kiwango kikubwa utendaji ndani ya taasisi hizo umeimarika. Bahati nzuri, taasisi hizo mara nyingi ni za kutoa huduma. Namna ya utoaji huduma ulivyokuwa ndani ya wilaya zetu, ndani ya mikoa yetu, ndani ya halmashauri na mabaraza, kwa kiwango kikubwa umeimarika. Tunafahamu bado changamoto ipo, bado wako watendaji hawajaelewa hasa dhamira ya serikali hii ya awamu ya 8, lakini namna tunavyokwenda kimsingi tutaona kuna mabadiliko katika kila eneo. Nidhamu ya kazi katika mikoa, nidhamu ya kazi katika wilaya, nidhamu ya kazi katika mabaraza, halmashauri na manispaa kwa kiwango kikubwa zimeanza kuimarika. Mianya ya rushwa, uzembe, ubadhirifu katika kipindi hiki katika maeneo hayo ilikuwa ni moja ya kipao chetu mbele kupambana nayo na kuhakikisha hayawe kikwazo kwa wananchi wetu kupata huduma katika taasisi hizo, lakini pia kuhakikisha huduma zinazotolewa ndani ya wilaya, ndani ya mikoa, ndani ya halmashauri, ndani ya manispaa, ndani ya mabaraza zinatolewa bila upendeleo, zinatolewa bila urasimu, na kwa kiasi fulani mambo yameimarika. Katika eneo hili pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana watendaji ambao wapo ndani ya mikoa, hasa waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa manispaa, mabaraza na halmashauri. Lakini pia hapo hapo tuwatake wale ambao bado hawakuelewa labda dhamira ya serikali hii ya awamu ya 8 anayoiongoza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, huu ni wakati sasa tumejifunza vya kutosha, ni wakati sasa wa kutenda kulingana na maono yake na mitazamo ya serikali ya awamu ya 8 kwa kuwahudumia watu bila urasimu, bila upendeleo, lakini kurahisisha upatikanaji wa huduma ndani ya taasisi hizo. Masuala ya usafi ndani ya miji yetu bado, lakini hali imeanza kuimarika kwa vile kila mmoja wetu sasa ambaye amepewa dhamana anajua umuhimu wa usafi katika manispaa, halmashauri na mabaraza yetu. Tunapokwenda kuanza mwaka wa pili wa uongozi wa serikali ya awamu ya 8, ni wakati wa kuimarisha zaidi utendaji wetu, lakini pia sasa kwa sababu tumeshajifunza vya kutosha, basi yale matokeo chanya makubwa katika kila eneo yaweze kuonekana kwa kila mmoja kutumia nguvu na maarifa na ubunifu aliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa. Kwa upande wa taasisi ambazo pia ni za kutoa huduma ndani ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, kwa kiasi fulani hali imebadilika. Nitolee mfano ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii. Ofisi hii ni ofisi ambayo inategemewa sana na wananchi katika kupata huduma, hasa huduma za upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya Mzanzibari, hati za ndoa, hati za vifo pamoja na hati za talaka. Kimsingi mabadiliko kwa kiwango kikubwa sasa yapo. Na nitolee mfano, wakati sisi tunaingia, huduma hizi kwa kiwango kikubwa zilikuwa zimekuwa centralized, kwa maana mara nyingi ilikuwa upatikanaji wa hati za kuzaliwa hasa zile za wale wanaojiandikisha waliochelewa, kwa maana late registration, zilikuwa zikitolewa katika ngazi ya makao makuu. Lakini kwa sasa katika Zanzibar yetu kila wilaya inayo haki na tumeruhusu utoaji wa huduma ya hati hizo, kwa maana ambaye yuko Chake Chake atapata ndani ya wilaya yake ya Chake Chake, ambaye yuko ndani ya wilaya Magharibi B atapata ndani ya wilaya yake ya Magharibi B, ambaye yuko mjini hivyo hivyo, ambaye yuko kaskazini A Unguja, kaskazini B, wote wanatakiwa wapewe huduma hizo ndani ya wilaya zao. Tunafahamu bado changamoto juu ya upatikanaji wa huduma hiyo ipo.
Lakini kwa vile tumeanza kutoa maelekezo hayo na tayari kuwataka watendaji watoe huduma hizo katika mfumo huo, tunataka tuwahakikishie jambo la upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa na hati nyingine ndani ya taasisi zetu hizi za Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii, changamoto hiyo itakwenda kubakia kuwa historia, kwa vile ni maamuzi na maono ya serikali kuhakikisha kwamba kila anayestahili kupata huduma hiyo kwa mujibu wa sheria ile namba 3 ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii anapatiwa bila urasimu wowote. Tumekuwa tukichukua hatua kali dhidi ya watendaji ambao wanaonekana hawakubaliani na dhamira hiyo. Kwa upande wa serikali za mitaa, ambayo pia tunaikuta huko manispaa, halmashauri, lakini pia ngazi za chini kabisa tunawakuta waheshimiwa masheha. Tumefanya mabadiliko katika maeneo mengi kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa kuweka watendaji hao wengine. Tuwatake waliopewa fursa kuelewa dhamira ya serikali. Mheshimiwa Sheha wajibu wake ni kuhudumia wananchi wa shehia yake kwa mujibu wa sheria. Naamini wako ambao wameelewa katika kipindi hiki na wako ambao wameanza kutoa huduma kwa utaratibu unaofaa. Wale ambao bado hawajaelewa, wajibu wao sasa kuelewa na kuanza kutoa huduma hizo bila upendeleo wa aina yoyote, hasa kwa zile huduma ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ambazo mwananchi anazihitaji na kwa mujibu wa sheria anastahili kupatiwa. Tuhakikishie wananchi katika kipindi hichi ambacho tunakwenda kuanza mwaka wa pili, utendaji na utoaji huduma ndani ya taasisi zilizokuwemo ndani ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum utaimarika zaidi kwa manufaa yao, kwa maana ya wananchi, lakini kwa manufaa ya serikali yetu, lakini pia kwa manufaa ya nchi kwa ujumla, ili malengo ya uwepo wa taasisi zilizokuwemo ndani ya ofisi hii ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ yaweze kufikiwa kwa 100%. Jambo kubwa, tuombe tu wananchi wote tupeane mashirikiano, hasa katika maeneo ya upatikanaji wa huduma. Milango iko wazi. Umekwenda kwa sheha kukupatia huduma, nenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hakukusikiliza, mkuu wa mkoa yupo. Lakini imani yetu ni kwamba kila mmoja wetu anatambua umuhimu wa uwepo wake katika eneo husika. Imani yetu mengi yatamalizwa chini kabla ya kwenda juu, ili kwa dhati ionekane tumeweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza azma yake ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar katika utumishi uliotukuka.
Hongera Dr. Hussein Mwinyi kwa kutimiza mwaka mmoja.